Kwingineko, kesi inayohusisha kupotea kwa mvuvi Brian Odhiambo tokea tarehe 18 Februari imeanza rasmi hii leo huko Nakuru. Hii ni baada ya familia na wanaharakati kupitia kwa wakili wao Abuya Mugendi kwenda mahakamani mjini Nakuru wakitaka uchunguzi wa umma kufanyika ili kubaini jinsi alivyotoweka mvuvi huyo. Ni kwamba kesi hiyo itatajwa tarehe 5 mwezi wa 3 kwa maagizo zaidi.
Mi sina amani, na venye sina amani pia nyinyi mtakuwa na amani until siku yenye mtatupatia Brayo. Tunataka justice ya Brayo, na pia watoto wangu wanataka baba yao. Tupeni Brayo, hamtatusikia tena. Msipotupatia ni vita milele.
Badala ya familia kupata haki, tunaona vitisho vinazidi kila kukicha. Mama yake anatishiwa, bibi yake anatishiwa, ndugu yake anatishiwa, jamii nzima ya kina Brian inatishiwa maisha. Kwa nini? Badala ya wapewe haki, kila kukicha ni vitisho. Kwa hivyo tunasema hivi, sisi sote tumeungana, Wakenya wote wameungana kupigana na udhalimu, na tutashikana na familia ya Brian hadi tupate justice for Brian.
Mahakama ilituagiza wakati ule mwingine kwamba tuje tuchukue further directions concerning that application. Tumepokea majibu ya hiyo application kutoka kwa DPP na kutoka kwa in charge wa KWS, na vile vile najua kwamba Attorney General aliomba atupe majibu kwa hiyo application hadi mwisho wa siku ya leo, na kwa hivyo tukaomba kwamba tupewe muda.